Umeshajiuliza ni kitu gani ambacho kinakulimit kama si imani? Unapoamini Mungu anaanza kujidhihirisha kwenye maisha yako. Unapoacha kuamini, Mungu na yeye anaacha kujidhihirisha kwenye maisha yako. Wakati mwingine unaona kama hujabarikiwa na wakati umeshabarikiwa, unajiona uko vile vile, na wakati Mungu alishapandikiza mbegu ya ushindi ndani yako. Ila haya yote ni kwa sababu ya upungufu wa imani. Kama unaamini maisha yako ni ya level fulani, iwe kiroho au kimwili, hauwezi ukavuka ile level. Mpaka wako ulimwengu wa roho ni imani. Shida ni kwamba watu wengi tunataka matokeo makubwa, tunataka kuona Mungu akijidhihirisha kwa ukubwa, wakati imani zetu ni ndogo. Asilimia kubwa huwa tunamwomba Mungu ajidhihirishe kwenye mambo makubwa sana, lakini wakati huo imani zetu ni nini? Ni ndogo. Mungu hawezi kujifunua na kujidhihirisha kwenye maisha yetu dhidi ya imani tulionayo. It means kiwango cha imani ulionayo ndicho kinachomruhusu Mungu kugusa maisha yako, kujidhihirisha kwako.